I need you to go to Uhuru and attend the meeting with the government officials. I think I'll understand better what they're saying coming from you, you know?
Tina, unataka niende kwa Jez? I mean, kwa mama yako ndio anitusi, aniitishe pesa, niambie venye mimi ni maskini, among other things. Ah, hapana, anything else but that.
Come on, Washington, I have no one else to send. Please, meeting inaanza saa 9. Okay? Thank you, I'll owe you.
Unani owe vitu mingi sana, Tina. Hebu kwanza tuma pesa ya trip na ya inconvenience na ya mental health.
I should be offended? Like, that's my mom you're talking about? But I get it. I'll send you extra for therapy.
Good. Mwongea na Stacy?
Yeah, she's happy. Though she feels sad because you're all alone.
So badala ya mdiscuss grades ni mimi mlikuwa mnasengenya, si ndio?
Baba Stacy, tafadhali, tafadhali. Tafuta mtu.
Bye.
Bye.
Excuse. Niulize.
Wewe nyamazisha hiyo mdomo. Unajua nikifukuzwa nitakuja kuishi kwako kachokako.
Ah, darling.
Siniite darling.
Let my son speak. Ebu
Nilikuwa nauliza mbona flat rate ya 2 million? Hizi nyumba kuna zenye ni one bedroom, zingine two bedroom. Na plus value ya land peke yake ni more than hiyo 2 million yenye unasema.
That's my son. Yes. Mujibu ya.
It's a policy. Yes.
Niko na swali.
Yes.
You said millions, eh?
Yes.
How soon are we going to get?
Waithaka.
Ni swali tu.
Pesa zitapeanwa baada ya kujaza documents zenye nitawaachia hapa.
Ah. You said 2 million, right?
Yes.
Ha.
Wachana na huyu mwenda wazimu. Anajaza nini? Kwani ako na ploti Uhuru?
I still think mna undervalue hizi nyumba.
Okay, my friend. Unfortunately, these are policies tumepewa na urban planning and we can't change anything. I hope mnanielewa. So, nitaweza kuacha tu documents muweze kusign ndio kila kitu itakuwa sawa.
And then yuko na hizo affordable housing zenu.
2 million.
Uhuru hatuuzi.
Hatuhami. 2 million, 2 million kwa kila mtu.
Hatuuzi.
2 million. Ukijaza tu mama. 2 million.
My darling.
2 million.
My darling.
Haji hapa.